Kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, leo kama nilivyokuambia awali, kuna mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, mchezo wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers, mchezo ambao ni wa kufuzu katika hatua ya 16 bora ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup 2022 2023. Mpaka hivi sasa ambavyo nakuletea taarifa hii, Young Africans wako mbele kwa mabao 5-0 dhidi ya Rhino Rangers, na bao la kwanza limefungwa na Dickson Ambundo dakika ya 8 ya mchezo tu ya kipindi cha kwanza, na goli la pili limefungwa na Kennedy Musonda dakika 16 tu ya mchezo ya kipindi cha kwanza, ambapo Kennedy Musonda ni goli lake la kwanza akiwa na Young Africans katika michuano ambayo wanashiriki. Pia goli la tatu limefungwa na Aziz Ki dakika 20, na pia goli la nne limefungwa na Faridi Musa Maliki dakika ya 26. Yote magoli hayo yamefungwa kipindi cha kwanza, na goli la tano limefungwa na Yannick Bangala dakika 28 ya kipindi cha kwanza. Mchezo bado unaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama Rhino Rangers wataendelea na mchezo namna ambavyo wanacheza hivi siku hii ya leo, basi tunaweza tukashuhudia magoli mengi sana ambayo yatafungwa na Young Africans katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Young Africans wanacheza mchezo huu wakiwa wamerelax sana, wakiwa kama vile wapo mazoezini, namna ambavyo wamewasoma Rhino Rangers katika safu yao ya ulinzi, wanapasiana zile pasi zao za mwisho na wakiweza kufika golini basi wanafunga kwa urahisi zaidi. Hawatumii nguvu sana, na hata pasi zao wanacheza ni nyepesi kama kwa mazoezini, lakini zinafika. Na ukija ukiangalia namna ambavyo mchezo unachezwa siku hii ya leo, kuna asilimia kubwa sana ya kuona mabao zaidi ya haya matano ambayo yamefungwa siku hii ya leo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tunashuhudia mchezo wa kufuzu katika 16 bora ya michuano hii ya ligi kuu, michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Yanga wako mbele kwa mabao 5 kama nilivyokupa taarifa hapo awali, na mchezo bado uko live na unaendelea. Taarifa zote tutaendelea kuzipata katika YouTube channel yetu hapa. Tutaendelea kukuletea taarifa zote ambazo zinajiri na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika mchezo huu wa siku hii ya leo, ambapo Yanga ni wenyeji wakikaribisha Rhino Rangers. Hii inaonyesha ukubwa wa Yanga. Rhino Rangers wasifikiri kwamba walikuwa wanacheza na timu ya kawaida sana. Yanga ni mabingwa watetezi wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup msimu huu wa 2022 2023. Pia ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara, ni majiant hawa ambao wanatetea mataji kadha ambayo waliyatoa msimu ambao ulimalizika. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu na uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga 5 Rhino Rangers 0. Hii ni Mwamba 5